Hey, what's going on? What's going on? Swahili Nation, Swahili to the world. Habari, na ninatumai wote mnaendelea vizuri tena siku ya leo. Na kijana wenu tena nimekuja na habari nyingine mpya, kemkem ambazo ni kwa ajili yetu wa Tanzania. Tanzania, kama niseme kwa wale watu ambao wanapenda kusafiri maeneo mbalimbali, niwaambie tu kwamba Tanzania ni nchi moja ambayo passport yake ina nguvu sana hapa Afrika, lakini pia hata duniani. Tupo katika 100 bora duniani ya passport ambazo zina nguvu sana duniani, na hii ni kwa sababu ukiwa tu na passport ya Tanzania basi unaweza ukatembelea nchi nyingi sana bila kuhitaji visa. Na leo Swahili Nation nitakujuza ni nchi gani ambazo unaweza kutembelea bila visa. Nitakujulisha nchi gani na siku ngapi unaweza kukaa mahali hapo bila visa kabisa. Moja kwa moja tutaanza na nchi za Afrika. Nchi ya kwanza ni Botswana, na unaweza ukaenda pale ukakaa siku 90 bila visa. Nchi ya pili ni Burundi, siku 30. Cape Verde unaweza ukapata visa ukishafika tu pale airport. Comoros pia inatolewa visa pale ukifika airport. DRC visa inapokelewa, visa unaweza ukapata kwa siku 7 ukifika tu pale airport. Lakini pia Djibouti ni visa inatolewa pale airport kabisa, yani uhitaji kuomba visa sio huko nchini kwao, nchini kwako au balozini kwao. Lakini pia nchi nyingine ni Gabon, hauhitaji visa kwa siku 90. Visa nyingine ni Guinea, hauhitaji visa. Guinea Bissau visa, nchi nyingine ni Guinea Bissau, visa inatolewa siku 90 kwa siku pale wakati utakapofika tu pale. Lakini pia nchi nyingine ni Kenya, hauhitaji visa kwa miezi 3. Lesotho hauhitaji visa kwa miezi 3 pia. Madagascar visa inatolewa utakapofika tu pale airport. Malawi visa inatolewa utakapofika tu airport. Mali visa inatolewa utakapofika tu. Pia Mauritius hauhitaji visa kwa siku 90, miezi 3. Mozambique hauhitaji visa. Namibia hauhitaji visa kwa miezi 3. Rwanda unapata visa kwa miezi 6 ukifika tu pale airport. South Africa hauhitaji visa kwa miezi 3. Swaziland hauhitaji visa kwa siku 30. Uganda hauhitaji visa kwa miezi 3. Zambia hauhitaji visa kwa siku 90. Na kwa wale wasafiri ambao wanaenda kuangalia tu ule uzuri wa Zambia, na siku 30 kwa business travelers. Kwa hiyo Zambia, ukitaka kwenda Zambia hauhitaji visa pia kwa siku 30 maximum. Zimbabwe hauhitaji visa kwa miezi 3. Na sasa tutahamia bara la Americas. Tuna nchi ya kwanza ni Antigua and Barbuda, hauhitaji visa. Ya pili ni Bahamas, hauhitaji visa kwa miezi 3. Barbados hauhitaji visa kwa miezi 6. Belize hauhitaji visa. British Virgin Islands hauhitaji visa kwa siku 30. Cayman Island hauhitaji visa. Dominica hauhitaji visa kwa miezi 6. Ecuador hauhitaji visa kwa miezi 3. Grenada hauhitaji visa kwa miezi 3. Haiti hauhitaji visa kwa miezi 3. Jamaica hauhitaji visa. And Montserrat hauhitaji visa kwa miezi 6. Saint Lucia hauhitaji visa kwa wiki 6. Sasa tunahamia bara la Asia. Bangladesh hauhitaji visa kwa miezi 3. Cambodia hauhitaji visa kwa siku 30. Hong Kong hauhitaji visa kwa siku 90. Indonesia hauhitaji visa. Macau hauhitaji visa kwa siku 90. Malaysia hauhitaji visa kwa miezi 3. Philippines hauhitaji visa kwa siku 30. Singapore hauhitaji visa kama ukikaa Kwa siku si chini zaidi ya 30. Tunahamia Europe. Europe ni nchi moja tuna hiyo ni Georgia. Unapata visa utakapofika airport na ni kwa miezi 3 maximum. Bara jingine ni Oceania. Cook Islands hauhitaji visa kwa miezi 6. Federated States of Micronesia hauhitaji visa kwa siku 30. Niue visa inatolewa utakapofika kwa siku 30. Palau visa inatolewa utakapofika kwa siku 30. Samoa visa inatolewa utakapofika kwa siku 60. Tuvalu visa inatolewa utakapofika kwa mwezi mmoja. Na Wallis and Futuna hauhitaji visa kwa si chini ya siku 30. Kwa hizi wakuu, unajua nchi nyingi sana unaweza ukawa hujazifahamu, umesikia kwa mara ya kwanza, lakini hizi ni nchi mbalimbali ambazo Watanzania hatuhitaji visa ukitaka kutembelea nchi hizi. Kwa wale wapenda safari na wale wanaotaka kwenda kwa honeymoon, na wale wanaotaka kwenda tu kutembea, basi andaa tu pesa yako, na nchi hizi nilizokutajia nitaweka list hapa kwenye hii video ili upate kuona, na kama unatamani kusafiri basi uweze kuendelea na safari yako na ujue tu kwamba hauhitaji visa kutembelea nchi hizi zote. Kwa hiyo Watanzania, ni wakati wetu wa kusafiri, ni wakati wetu wa kutembea na kuiona dunia ambayo Mungu ameitengeneza. Swahili Nation, Swahilitotheworld. God bless you.